Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Okay, mtazamaji wa Sadi TV. Bwana, tumeandaa safari kutoka kwenye ofisi zetu kuja huku kwenye kijiji cha Tee. Hasa kilichotuleta huku zaidi sana ni upatikanaji wa mti wa mkwaju. Nafikiri watu ambao walitoka Rugufu kuja Nyarugusu watamisi sana, kwa sababu tokea mwaka wa 2009 mpaka leo hii hawakuweza kuona mto wa mkwaju. Lakini katika kuzunguka kuzunguka kwetu tumeweza kuona kwenye kijiji hichi cha Tee. Bwana, ni kitu ambacho watu wa Rugufu walikimisi sana, wale ambao walitoka Rugufu. Yeah, walimisi sana mti wa mkwaju. Tumeutafuta, bahati nzuri tumekuja kupata kwenye kijiji hichi cha Tee. Kwa hiyo ni mengi sana, na si mti wa mkwaju tu peke yao. Kuna mti mwingine ambao unaitwa kwa jina Madame au kungwa.
Jina la
Bwana, njoo kwa tuzungumze kwanza na wenyeji hapa, watueleze huu mtu aliupataje, kwa sababu ni amazing sana. Watu wa Rugufu wameumisi sana, hata na sisi pia tunazidi kuumisi. Nafikiri ndio lenyewe hili, sijui analikulaje. Kwa hiyo na kitu fulani hivi. Ukitaka kupata njoo tena hapa, nafikiri umekwisha kutereka. Sijui fungu moja naliwekaje. Da. Inakuwaje? Mbona? Nasikia kama inavuta vuta hivi. Haya bwana, ongozana na mimi twende. Tukazungumza na wenyeji hapa. Tuone mti wa kungwa. Hey, pamoja na mkwaju. Sipo mwenyewe, nipo na G4G. Kama okay bwana, tayari nimekwisha kuwa na mwenyeji wangu hapa. Yeah. Yeah. Okay, nataka sasa upate historia fupi kidogo tu kuhusiana na miti hii. Kwa sababu kambi mzima huu mti haujawahi kuonekana sehemu nyingine tofauti na hapa. Watatueleza vizuri sana kama baki ndo aliupanda, aliupata wapi au mbegu alipata wapi. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo tutakakwenda kuyazungumza. Karibu dadangu, unaitwa nani?
Fatuma. Naitwa Fatuma Morris.
Fatuma Moize Morris. Morris. Okay, watu walitaka kujua mti wa mkwaju hapa. Ni sehemu hii tu ndo ambayo inapatikana kambi mzima. Hebu tueleze, ilikuwaje? Ulipatikana patikanaje?
Mimi siwezi nikajua, maana nilikuwa bado hata sijazaliwa. Hawa kupanda panda mazingira huko, babangu ndo aliendaga akachukua miti akaja akapanda, bahati nzuri akabahatisha hiyo miti ya mikwaju akayapanda hadi akakua hivi. Sisi tumezaliwa zaliwa tumeyakuta ya miti hapa.
Kona yeye alichukua, alikuwa ajui.
Alikuwa anajua, alijua kama ni miti ya mikwaju, akaileta. Ilikuwa kama miti 8 hivi, lakini ilibahatika tu kupatikana hiyo mitatu tu.
Kona umezaliwa umeikuta hapa. Lakini ulikuwa unajua kama matunda yake huwa yanaliwa? Mlijua kama huu ni mkwaju kweli kweli?
Mimi nilijua kupitia baba, yeye ndo alikuwa anatuambia sasa ni mkwaju, ni mkwaju, ni tunda.
Alikuwa anakula. Baada ya kugundulika hivyo, vipi kulikuwa baadhi ya watu wengine ambao walikuwa wanakuja kuangalia angalia kama kitu cha kushangaza tofauti kabla watu wa Rugufu kuja hawajafika hapa kambini? Kulikuwa watu ambao walikuwa wanakuja kushangaa shangaa hii mti.
Hapana, watu wa Rugufu ndo walikuja kushangaa shangaa, lakini ambao walikuwa wametangulia humu walikuwa hawaijui kabisa, walikuwa wanaona kama ni miti tu kawaida.
Naona mnaanza kuiuza.
Tunauzaga si matunda.
Fungu moja shilingi kama hivi.
Fungo moja 200 pale, tatu 500.
Kwa hiyo inawaingizia kitu sasa.
Inaingiza hela.
Na sasa hivi mzee yuko
Mzee yupo Marekani.
da, pokuwa na watu. Kuna mti wa ambao mwingine sijui ulisema jina gani?
Madame.
Madame. Na wenyewe ulionekana kwenye mazingira.
Na alipata hivyo hivyo.
Watumiaji sasa wa madame ni watu aina gani ambao unaona waga wanaishobokea sana hii madame?
Madame hiyo hapo kwanza kwa kuweka matunda yanaweka matunda machache sana. Inaweza ikawa haifiki hata 10. Ina dondoka dondoka hapo tunakula sisi hapa.
Uamuzi.
Hatu.
Mikwaju tu ndo ambao huwaga mnauza. Ah. Wengi wanaoinunua ni wale watoka Rugufu au?
Watoka Rugufu wa sasa na wao ambao wanatoka Kongo.
Watu wa Bunagana. Sawa kabisa. Da. Nimejaribu hata na mimi ni waumu. Mtazamaji, nikuonyeshe. Wana hii hapa da. Mtu anasema huwa inaleta bukakinya.
Inaleta vikakini. Mimi nakaa nayo hapa lakini situmii, sipendagi.
Haipendagi. Afadhali tena madam.
Bora madame. Madame sinaongeza damu. Hata hayo majani yake unaweza ukayapika tu na kwa unatumia, inaongeza damu. Magome yake hivyo hivyo.
Mikwaju hao wenye mimba wajawazito hawaitumii sana sana.
Hao ndo wanaitumia kabisa. Lakini mkojo nao ni dawa. Mkojo nao ni dawa.
Wewe inatibu nini?
Si madonda tumbo.
Kumbe kuna walio USA ambao wanaagiza hapa.
Wanaagiza. Wanaagizaga, naenda kuposti nafikia huko.
Nasema naupiga mwingi. Alichopanda baba leo mtoto anakirisi. Bwana.
Kawaida.
Bwana, nimekula mkwaju. Kwa nafinya humu. Kwani huitumii?
Situmii kabisa.
Hata ukiwa mjamzito huitumii? Kumbe
Situmii.
hautaki tu.
Sitaki.
Watoto wako nao vipi?
Watoto wangu ndo wanatumia hapo.
Hao ambao wanazipiga kweli kweli. Mpaka wanataka fungo lote lote wanamaliza.
Ndo wanatumia. Wanamaliza.
Ah, bwana, kwa hiyo mimi naweza nikasema tumekusha kula mikwaju. Mikwaju bwana, nasema tena ni dawa, ni tunda tena na tena pia ni dawa. Inatibu madonda tumbo, ndio jinsi alivyotuambia mwenyeji wetu hapa. Sasa yenye vitambi ndio hivyo. Kwa hiyo ukitaka kuagiza wewe njoo hapa tu, au taja namba zako za simu kwa wateja ambao waliopo watakaoona video hii hapa. Kama watapendezwa nayo wanaweza wakaposti, wanaagiza hata fungu 4 5 pale. Taja namba ndio.
Namba yangu 06 82 02 96 70 mwisho.
Ya WhatsApp. Okay, nafikiri tumeongea na Fatuma ambaye anaishi hapa. Anauza mikwaju. Tena wameipanda hapa hapa, kambi mzima huwezi ukaipata. Kwa hiyo ametoa na namba zake za WhatsApp. Kwa hiyo ambao utakayetaka au kama alivyosema madonda tumbo yanatibu ndio. Ukitaka unaweza ukanitafuta WhatsApp pale au ukatuandikia chini ya video hii hapa, tukakusaidia jinsi gani ya kuweza kumuona ili akufikishie mzigo. Naye anasema alizaliwa aliyakuta hapa. Hawa watoto 20 tena hawa. Kwa hiyo kwa miaka 2000 ya naweza nikasema hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Ya, kwa mengi zaidi tembelea tovuti yetu ya Sadi TV online. Nilikuwa na mimi Charles Msambi Lengelela nikiwa na J4G. Bye bye, alamsiki.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.